Tutasoma Biblia katika kitabu kile cha Isaya 54:17. Haleluya. Kitabu gani? Isaya 54 verse 17. Isaya 54 mstari wa 17. Isaya alikuwa ni prophet ambaye ndiye alitabiri ujio wa Bwana Yesu Kristo, na alitabiri unabii wake ukakaa miaka 700. Baada ya miaka 700 bikira akachukua mimba. Lakini unabii huo ulitabiriwa na Isaya ukakaa miaka 700. Hiyo inamaanisha kuna vitu vingine ambacho tuna viomba leo, vingine havitatokea kwetu, vitatokea kwa vizazi vinaokuja. Miaka 700, kama watu wanakaa miaka 100 ni vizazi 7. Na baada ya vizazi 7 unabii ukatokea. Sio kila unabii unatabiriwa unatokea leo. Kuna maunabii mengine haitatokea sasa, itatokea baadaye. Bwana asifiwe sana. Ita take time. Sasa kitabu hiki cha Isaya kina historia kubwa, lakini tusome mstari huu. Inasema kila silaha, nataka tusome wote. Inua mkono juu alafu usome nyuma yangu. Sema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yangu hautanihukumu kuwa mkosa, kwa kuwa huu ni urithi wa watumishi wa Mungu, na mimi ni mtumishi wa Mungu, na haki inayotoka kwa Mungu. Sema amen. Sema tena, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo inamaanisha ukiona Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyika, haitatokea, haitafanikiwa, inamaanisha kurogwa kupo. Wanaturoganga lakini hawajawahi fanikiwa kuturoga. Ila kulogwa, tunarogwa kila siku. Tunapoongea sasa hivi sisi tuko maombi hapa, kuna watu wako ulimwengu wa giza wanatutafuta. Wanatafuta jamii yako, wanatafuta biashara yako, wanatafuta nyota yako. Lakini kinawashangaza, wakikulenga na silaha yao ya uchawi haifanikiwi. Haifanikiwi kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo kuonekana juu ya maisha yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Maombi ya mwanzo wa mwaka ni maombi ya matamko. Ni maombi ya kutamka. Unasimama unatamka. Unasema silaha yoyote iliyoandaliwa kinyume changu haitafanikiwa. Iwe ni silaha ya uchawi, iwe ni silaha ya sumu, iwe ni silaha ya ushirikina, iwe ni silaha ya risasi, silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na ulimi utakao inuka kinyume chako hautafanikiwa, hautakuhukumu kwa lolote, hautakupata. Watu hutumia ulimi kutamkia wengine mabaya. Watu hutumia ulimi kuloga. Watu hutumia ulimi kubariki. Nataka uinue mkono na useme kwa nguvu yako yote, sema kuanzia leo, ulimi wowote Uliotamka mabaya juu yangu, huyo ulimi hautafanikiwa. Haujasema, sema ulimi wowote unaonitamkia mabaya hautanihukumu kuwa mkosa. Ongea, sema kila ulimi wa mchawi unaonifuatilia ufe kwa moto. Haujaongea, ongea kama mtu mzima na mtu anayejiamini. Sema ulimi wowote unaoongea kinyume changu ufe kwa moto, kwa jina la Yesu. Sema kila ulimi unaoongea kinyume na hii kanisa, kinyume na Peter Nyaga, kinyume na utumishi wetu, huyo ulimi hautafanikiwa, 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 hautafanikiwa. Sema amen mara tatu. Hata mtu aende kwa mganga, hata mtu aende kwa mchawi, hata mtu akulaani, ulimi wake hautafanikiwa. Sema amen. Nasema tena, ulimi wake hautafanikiwa. Usawahi jua kuna watu na ndimi mbaya, anaweza kukwambia unapendeza na nguo inaungua. Anakwambia unapendeza, sura unaanza ku Kuna mtu anakuambia, una ng'ombe nzuri zote zinakufa. Kuna watu wenye ulimi wa nyoka, na Mungu akuepushe na watu wenye ulimi wa nyoka 2025. Kuna watu wenye mate ya nyoka. Kuna watu ukijiunganisha nao unaanza kupata mikosi. Haleluya. Haleluya. Inua mkono, sema kila ulimi wa nyoka unaoongea kinyume changu, huyo ulimi utetekee kwa moto kwa jina la Yesu. Sema fire mara tatu. Fire, fire, fire. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana ulimi wa ushawishi. Kuna watu wana ulimi wa kukosanisha watu. Ndoa zinavunjwa na ulimi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila ulimi utakao kuhukumu kuwa mkosa. Maana yake kuna watu wana ndimi za hukumu. Kuna watu kazi yao ni kuhukumu wengine. Kuna watu kazi yao ni kutafutia wengine mabaya. Ndio maana Biblia imeandikwa vitu ukivijua vinakusaidia. Anasema na mabaya haitakupata wewe. Bwana asifiwe sana. Shetani alikuwa mbinguni, hivyo analijua neno. Sasa wewe ukiwa Mkristo na ujui neno na hata Biblia kusoma hauna, au kwangi na muda wa kutafakari maandiko, ujue mashetani yatakuvamia every day. Ili kufanikisha maisha yako ni lazima ununue Biblia. Ni heri uuze nguo mbili ubaki na tatu na uwe na Bible. Mimi hata nimeshangaa kama tunawakilishwa karibia 50 hapa na hawana Biblia nyumbani. He? Unaishije? Lazima uwe na Biblia, na sio kuwa tu na Biblia, uisome Biblia, uijue Biblia inasemaje. Kwa sababu ahadi zote za Mungu zipo ndani ya Biblia. Unanielewa hujanielewa? Ahadi zote ziko ndani. Kwa hivyo kama unahitaji baraka, lazima ufungue useme imeandikwa. Sasa katafute Biblia, kasome Zaburi ya 91 na kuendelea. Ati mabaya hayatanipata wala tauni haitanikaribia.
Some Biblia yako, kila silaha itakayoinuka kinyume chako haitafanikiwa. Lazima ujue Biblia. Yesu alishinda shetani kwa maandiko, neno, the word, neno. Akasema imeandikwa. Lazima ujue imeandikwa wapi. Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale ambao mnaambaka katururu kauze, ni heri ukose mawasiliano na wanadamu, uwe na mawasiliano na Mungu wako aliyekuumba. Unaona imani ni ndogo sana hapo. Inua mkono, sema nitasoma Biblia. Sema nitasoma neno. Sema nitasoma neno na nitalielewa. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya. Haleluya. Silaha nimekuambia inaweza kuwa nini? Maneno. Silaha inaweza kuwa nini? Uchawi. Silaha inaweza kuwa nini? Ushirikina. Silaha inaweza kuwa nini? Magonjwa. Silaha inaweza kuwa nini? Laana. Silaha za mashetani. Asitafanikiwa. Na ulimi wa mwovu hautafanikiwa. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 11 hadi 12 nasema, tazama wote walio na hasira juu yako watayarika, watafadhaishwa. Watu washindanao na wewe watakuwa si kitu, wataangamia. Utawatafuta wala hautawaona. Wale waliopigana wewe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wale waliofanya vita juu yako. Unaweza kuona vile neno linasema juu ya maisha yetu. Ni lazima uunderstand neno linasema nini juu ya maisha yetu. Anasema tazama wote walio na hasira juu yako. Maana yake kuna watu wana hasira juu ya maisha yako. Kuna watu wanakasirika na wewe na hata hujawafanyia lolote. Wana hasira. Wana hasira na watoto wako. Wana hasira na kanisa. Wana hasira. Usawa hiyo na mtu anakutoka na bure. Usawa hiyo na mtu anakujibu ovyo na hujamkosea. Inua mkono sema katika jina la Yesu. Watu wote wenye hasira na mimi huu mwaka na wavyeka kwa jina la Yesu. Wote walio na hasira juu ya maisha yangu, juu ya hii kanisa, juu ya maendeleo yetu, na waangamisha wote. Ongea, sema na waangamisha wote. Sema 2025 watu wenye hasira waondoke kwa njia yangu. Sema fire mara tatu. Haleluya. Haleluya. Ati wataangamishwa, watakuwa sio kitu, hawatakuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana. Lazima usimamie hiyo neno na ulisimamie hilo na usiogope. Neno usiogope limetajwa zaidi ya mara 300 ndani ya Bible. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 9 anasema, Bwana akamwambia Joshua, siku ya leo nitavingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Inua mkono sema kila aibu. Come on, ongea kama shujaa. Sema kila aibu iliyopangwa niingie mwaka huu imevingirishwa. Imevingirishwa. Imeondolewa kwa jina la Yesu. Aibu yako imeondolewa leo. Aibu ya watoto wako imeondolewa leo.
Aliyetaka uaibike kwa ajili ya watoto kutokwenda shule ataaibika mwenyewe. Aliyetaka niaibike, aibu imwangukie. Nasema Bwana akuondolee aibu. Bwana aondolee wasichana wote aibu. Bwana aondolee wanawake wote aibu. Bwana aondolee wanaume wote aibu. Bwana akuondolee aibu. 2025 hautaaibishwa, hautaaibika, hatutaaibika kihuduma, hatutaaibika kifedha, hatutaaibika kimaisha. Bwana atafingirisha aibu. Sema amen. Sema amen. Sema aibu yangu imefingirishwa. Come on, sema aibu yangu. Kanyanga chini, sema aibu yangu yoyote iliyoandaliwa kuniangukia mwaka huu haitafanikiwa. Sema ee Yesu, uliaibishwa, niokoe na roho ya aibu kwa jina la Yesu. Mpatie Yesu makofi mazuri sana. Bwana akuokoe na aibu. Hautaaibishwa, hautaaibika. Hata lile unaona ni la aibu limepita, limepita. Nasema limepita. Hautaaibika, hautaaibika, hautaaibika mbele ya ndugu zako, hautaaibika mbele ya ndugu zako, hautaaibika Nairobi, hautaaibika kijijini. Hata waliosema utaaibika, nasema hautaaibika. Bwana ameondoa aibu. Haleluya. Sema Bwana, uniondolee aibu kwa watoto wangu. Bwana, uniondolee aibu kwa familia yangu, kwa jina la Yesu. Mungu akuondolee aibu. Hata kama ulifanya kosa na kuna aibu ilitakiwa kuja kwako, leo imefutwa. Jeremia 15:20 inasema, Jeremia 15:20, nami nitakufanya kuwa ukuta, nitakufanya kama ukuta wa mboma ya shaba juu ya watu hawa, nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe na nikuponye, asema Bwana. Tusome wote neno hili, lina nguvu sana. Sema, nami nitakufanya kuwa ukuta wa chuma juu ya hao watu, watapigana na wewe, hawatakushinda, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Geukia mtu mwambie, vita vyako ni vya Bwana. Bwana atakupigania. Geukia mtu mwambie, watapigana lakini hawatashinda. Kupigana watapigana, kukusema watakusema, lakini hawatakushinda. Wale wote wanapigana na wewe watakuwa sio kitu, hawatakushinda, hawatakushinda. Watapigana lakini hawatashinda. Wacha wapigane lakini hawatashinda. Shangilia jina la Yesu Kristo. Kwenda kwa wachawi wataenda, kwenda kwa warozi wataenda, kwenda baharini wataenda, kwenda makaburini wataenda, lakini hawatakushinda. Yaani hata uelewi, ungepiga makofi. Sikia, Mungu anaruhusu adui zako wapigane na wewe, lakini Mungu aruhusu adui zako wakushinde. Unangeti? Unangeti? Mungu anaruhusu wapigane, ila Mungu aweze kuruhusu washinde. Kwa hivyo hata ukiona wanapigana, wameruhusiwa na Mungu, ila Mungu aruhusu washinde hiyo vita. Ushindi ni wako. Pokea ushindi 2025. Pokea victory. Natangaza ushindi 2025. Sema kupigana watapigana, lakini hawajapewa kibali cha kunishinda. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 22. Lakini sikieni sauti yake, lakini ukisikia sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote ninenao mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wanaokutesa. Mungu anasema nitakuwa adui wa adui zako. Kuanzia leo adui zako watakulana, watapigana, watamalizana, watakulana wao kwa wao. Inua mkono sema, ewe adui yangu, utapigana na adui zangu. Sema adui zangu wapigane wao kwa wao. Haleluya. Mwambie Bwana sawa sawa na neno la Apostle Peter Nyaga. Alisema Bwana ataniokoa. Mungu niokoe leo. Mungu niokoe. Sawa sawa na neno la prophet. Bwana uliahidi utaniokoa. Niokoe na hii ajali. Niokoe na hao watu. Niokoe na hao maadui. Niokoe na hao mashetani. Inua mikono sema fire mara tatu. Sema fire mara tatu hapo wewe. Bwana akuokoe na mitego ya mwindaji. Bwana akuokoe na mtego wa kijijini. Bwana akuokoe na mtego wa mjini. Bwana akuokoe na mtego wa Nairobi. Sema mitego yote niliyowekewa iwanase kwanza walioweka na watoto wao. Sema fire mara tatu. Yaani nasikia kumaliza, nasikia kusoma. Isaya 43 mstari wa 4. Yaani nasikia ati nimalize tukakule ugali. Alafu Bwana ananiambia ongeza mstari. Ni kama unaenda kumalizia kula alafu unaambiwa kuna nyama zingine za kuku. Na wale wananielewa ni walio rohoni, walio mwilini wako kwa sufuria. Haleluya. Isaya 43 verse 4. Kwa kuwa ulikuwa dhamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili yako ili wakusaidie. Mungu anasema tukimaliza atatoa watu kwa ajili yako. Atatoa watu kwa ajili yako. Unaona hiyo vita uko nayo, Bwana atatoa watu wa kupigania. Unaona vile wanakushakama, kuna watu wengine watakuwa upande wako. Sema, ee Bwana, utoe watu kwa ajili yangu. Utoe kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Na unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasikia kumaliza, naambiwa soma tena. Isaya 49:26. Yaani nasikia kumaliza, anasema hapana, hebu ongeza kengine, ongeza supu, ongeza supu kidogo, ongeza supu kidogo. Supu ndio hii hapa. Supu ndio hii hapa. Kuna watu wamemaliza mboga mapema. Supu ndio hii hapa. Isaya 49:26. Nao na hao wanaokuonea, sema ehe, Nitawalisha nyama zao wenyewe, watalewa kwa damu yao wenyewe. Eh? Ati nini? Nani ameandika? Halo. Anasema kwa kuwa ulikuwa dhamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Hiyo tumemaliza, si ndio? Hii ya mwisho akasema, nao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Ati na ni Biblia. Ati watakaoonea Peter Nyaga watakula nyama yao. Sema wote wanaonionea. Kwanza sema nakataa kuonewa. Lakini wote watakaonionea mwaka huu watakula nyama yao wenyewe, watalewa kwa damu yao. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Ngoja tufike hapo. Ati wote wanaokuonea. Kuna watu ni maarufu kuonea wengine. Mungu akuepushe na wao. Hautaonewa tena. Hautaonewa tena. Hautaonewa tena.